Gadiel Maruf Shaki anapoteza mpira ule sasa kwa Kibu Dennis. Kibu full confidence, full michenga, full mbio, akichomoka nao Rastamani, ingiza ndani nzuri ile sasa, nafasi kwa Saido ile. Saido! Saido Ntibazonkiza, antibiotic, Godfather Bujumbura anasema mbona sisikii mkiongea, mbona sisikii mkishangilia? Anauweka kwenye nyavu moja kwa moja. Ilikuwa ni pasi ambayo inazungumza yenyewe kwamba fanya hivi, fanya vile. Goli lake la pili kwenye msimu huu akilifunga kwenye dimba la Liti hapa mjini Singida. Kibu Dennis Kibdi, kazi kubwa anafanya kweli kweli upande ule wa kulia, akaona isiwe tabu, akamwachia Saido nje ya 18, kakunjuka kombora kweli kweli lile. Hakuwa mbali sana na lango, lakini namna alivyopiga lile shuti, 1-0. Gadiel Michael akiweka ndani huku Chema Lufondo anaondosha. Kagoma Yusuf, Maruf Shaki anaweka ndani kule sasa kumtafuta Duke Abuya. Duke Abuya anataka kuifinya ndani, imekubali. Duke ingiza ndani huku, nafasi ile kwa Singida. Gongelea, wanasawazisha Singida Big Stars. Alikuwa amekaa tu nje na goli lake. Mwaisa Mtumbadi, Deus Davis Kaseke, kijana Nzomvwe Mbeya, baada ya kuona mambo yaendi akaamua aende yeye. Anawarudisha Singida Big Stars mchezoni. Dakika 7 tu zimetosha za kipindi cha pili Singida kurudi mchezoni. Ilikuwa weka ni kuweke, piga ni kupige ile. Duke Abuya alimfinya mtu ndani ya boksi, kipa akaicheza kwa mkono, Elvis pia akaipiga ile kuingiza ndani, akajikuta ametoa asisti kwa Deus Kaseke. Hapa ndo kocha asema ningejua ningemwanzisha, lakini bado hajachelewa. Kaseke akiusukumiza kwenye nyavu, uwanja umekaa levo, Lugule akichapa. Deus Kaseke na Kibu Dennis leo wako vizuri sana sana. Kibu anamwachia Baleke, anaikuwa tena Kibu, lakini wanapotezana bado. Shomari Kapombe ameiruka mtu kule, anacheza watu ndani, nafasi ile kwa General MP Moses Phiri, baada ya kusota benchi kwa muda mrefu, hatimaye inaonekana leo magoli yanafungwa na watu walioanzia bench. Inaonekana wenye magoli yao walikuwa nje tu wanasubiria muda ufike. General MP Military Police Moses Phiri, watu sasa wanapiga salute kwamba hilo ndio walikuwa wanalisubiria kwa muda mrefu. Walikaa kinyonge sana. Ulikuwa wapi tajiri? Walikaa kinyonge kweli kweli. Anaukwamisha kwenye nyavu na kuwarudisha Simba kwenye uongozi wa mchezo. General Moses Phiri. 2-1. Shughuli inaanza kuwa nzito kwa wenyeji, burudani kwa wana Lunyasi.